Alivujisha chati za Hemedy PhD akiwa anamtongoza.
Nikwambie ni kitu, sababu mimi hiyo siku nipo naye mtu wangu na tuna video yetu ambayo sehemu tuliokuwepo. Ushahidi mimi nao, mimi sitaki kuongea maneno mengi, dini inaniuma. Choka, ananichosha. Sababu hiyo siku mimi nipo naye mtu wangu.
Maneno matatu ya
Jamani, mambo kwa ushahidi nilikuwa naye. Nilikuwa naye hiyo siku. Sasa ilikuwa siku ya Jumamosi. Ilikuwa mida saa 3. Nilikuwa naye mtu wangu. Si unaona? Si unaona? Picha sisi hapa. Hemedy PhD sio shida zake. Lulu Diva anajibebisha, anajiongelesha, anajisemesha. Si umenielewa? Umenifahamu vizuri? Penzi paja kwangu mimi yule Hemedy shida yake ni karai. Si umenielewa?
Hebu onyesha kwanza kala ya Suzy Bale.
Hii ndo shida yake yule mtu. Hii ndo shida yake na ndo matatizo yake na hapa ndo maradhi yake.
Kipengele hicho muhimu.
Dakika nakwambiaje, anajiongelesha tu. Bwana naye na natamba naye. Atoki mtu, aongei mtu, si umenielewa? Hemedy, malizia wewe.
PhD wa Suzy Bale.
Habari ya mjini ndio hiyo, penzi paja, Lulu kaa kwa kutulia, nini unaaso? Nini anaa kapa kasokoni jamani nini? Staki jamani, staki.
Hemedy PhD anamuita Joyce Wo kwamba amebusti kishepu, so shepu yake original yule Lulu Diva.
Kwanza hataki, unajua kwa sababu gani? Pia ana mambo mengi, tuna mambo mengi ya kufanya. Sababu sasa tutakuwa tena muda wote tu aenda kununua mkorogo. Hela sana maana anakuwa anatupa. Kwa hiyo hapa hela haitumiki nyingi. Labda akinipatia hela sokoni tuna yani kwanza mimi lazima ni make sababu sina mambo mengi. Na kara moja wewe uogope.
Kwani wewe umzidi nini Lulu Diva Suzy?
Mimi shape la kwanza, sura. Sina mambo mengi kama ungangano. Upo losheni moja mama, utie maji. Utie kitubu. Ni mpaka mafuta ya kula sio shida zangu, lakini ngozi yangu cheki inavyowaka. Lele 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 lele.
Yes, mimi ni Kasimalo, Geshes Watch, tuko na superstar the lady ambaye kwenye muji basi naye na muji wake Suzy Bale. Mambo vipi?
Mambo poa, niambie.
Uko poa?
Niko poa zaidi ya poa.
Safi. Katika kitu ambacho niliambiwa leo lazima nikwambie kwamba Suzy, tukitoka hapo unyokoteshe kwa sababu umejaa.
Sio shida zangu.
Geita ulijaza.
Sio shida zangu, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nimeenda Geita pia upokeaji wake ni mzuri sana, ni mpaka kiasi kwamba yani kwanza sijatarajia. Kusema kweli mpenzi wa Mungu. Kwanza pia nimeshangaa. Mimi Suzy Bale mpaka Geita najulikana. Mlimola, Mlimola. Nikashangaa kwanza.
Mlima maana yake nini? Wengine wametuacha mbali Suzy.
Salamu, salamu.
Okay. Nasikia kule ulijaza.
Habari ya mjini ndio hiyo.
Watu kibao, watu wa Geita wanataka kumwona Suzy.
Na kweli nilionana nao na pia Geita pia namshukuru, pia ni mtu ambaye alionipeleka Geita Dingtos. Umenielewa eh? Habari ya mjini ndio hiyo, na pia nimefikia sehemu nzuri, nimefikia Manzinzi Hotel. Yani sio hotel. Yani naposema hekalu na maana Bangaloo, ogopa.
Bangaloo.
Umenielewa eh? Yani kwamba nimelala, nilikuwa nakaa good mpaka niporudi good, na pia upokeaji wake pia ni mzuri zaidi. Dingtos hana baya, hatuna mbwilili mbwilili, hatuna pelele pelele, tuliga. Habari ya mjini, upokeaji wangu.
Macho matatu.
Nilipoingia tu Geita, huu ndo upokeaji wangu wa kwanza kutoka kwa Dingtos. Wewe uogope?
Lazima niogope.
Wewe uogope?
Simuogope.
Lazima uogope.
Bwana Suzy alikuwa anataka kunitunza hapa, meneja akamwambia tulia. Baada ya interview tutatuzana. Sawa, kule nasikia mashabiki walikuwa ni wengi sana. Watu wanatamani urudi tena. Ulitegemea siku moja kama ungekuwa na mashabiki wengi kama katika mkoa kama Geita vile kulivyokuwa mbali kule?
Kwanza sikutegemea na wala sijatarajia, kiasi kwamba paka nilitoa machozi, ni sio ya karaha, basi nilitoa machozi yangu kwa furaha. Kwanza sikutegemea na wala sikuamini kwamba kingeweza kikatokea kitu kama hiki machoni mwangu, na wala kwanza sijatarajia kama mimi nitaweza kwenda mkoa wa Geita. Sikuwaza, sikuwa na ndoto hiyo. Sema namshukuru Mwenyezi Mungu ameleta wepesi wake kupitia meneja wangu. Mimi na meneja wangu tulipata hiyo safari kutoka Dar kuelekea Geita.
Sawa, kutoka Dar kwenda Geita. Kitu gani kikubwa ambacho watu walikuwa wanakuambia sana kule Geita baada ya kukuona?
Yaani wengi mashabiki wananipenda, makaka, wadada, mamama, kusema kweli mpenzi wa Mungu. Walikuwa wananipenda sana kiasi kwamba hata mwenyewe akasema, sababu sehemu nyingine pia tunaenda kijijini, lakini unaona gari watu wanatukimbilia. Watu wanatoka kuna masaruni, of course kuko tu kama
Ulikuwa unajiona nani kwanza siku hiyo? Watu walikuwa wanakimbia, ulikuwa unajiona nani?
yani kwa najiona sio nisemeje, yani sina hata jinsi ya kujifananisha na mtu.
Ulikuwa unavimba kama unataka kupasuka.
Yani nilikuwa na dadi, fanya kama unaona. Nilikuwa najiona kama Tiwa Savage. Kama dada yangu Tiwa Savage. Nilikuwa jamani, sio shida zangu.
Shavuka. Sio shida hizo.
Sababu nilikuwa na wasanii wakubwa.
Kama kina nani wasanii kupona?
Nilikuwa na Rich Mavoko, nilikuwa na Pasha, Nilikuwa na Dayo Matonya, Mark Voice, bila kumsahau Enoki Bella, Ding Tozi, baba la mababa. Ding, naposema Ding Tozi, ogopa ujue.
Lazima nikae pembeni kidogo nistuke.
Ogopa kwanza, sio shida zake. Si umenielewa? Haina mbwilili mbwilili, haina pelele pelele, tuliga. Huko watoto wake tuko nyuma, familia yake sio shida zetu.
Shavuka.
Habari ya mjini ndio hiyo.
So palikuwa ni nyumi.
Kangamoko laki si pesa, bila kusahau Suzy Bale ndani ya nyumba huko pembeni alikuwa official Y meneja kama meneja unabwata.
Nakubali. Sasa Suzy, watu wa Geita wanasema urudi lini tena kule ili waweze kukuona kwa karibu zaidi, maybe kuna sehemu kufika wangatamani kukuona. Na je, kuna mikoa baadhi pengine Kahama, Shinyanga, Tabora wanatamani kumuona Suzy Bale kwa sababu watakuwa wamehadithiana kwamba Suzy Bale alikuja huku, pengine lini utaenda mikoa mingine kuwatembelea?
Hii haitoweza kuchukua muda mrefu sana kwa sababu pia tumetoka pale Geita tukakaa tarehe 9 tukaenda Katoro. Pia upokeaji wake ni mzuri, nimependa. Kwa hiyo bado tu Geita nitakuwa ni kwanza mpaka dakika hii Geita ni mwenyeji, sio shida zangu. Kwa hiyo muda wote, time yoyote, yani ninakoya pipa.
Shavuka.
Habari ya mjini ndio hiyo. Sababu nilipopika ya kwanza nilipofika tu nimepokelewa na mambo kwa ushahidi. Natoa simu.
Toa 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 simu kwa uzito.
Natoa simu. Sitoi kisa, natoa simu.
Si macho matatu.
Natoa?
Simu.
Ngoja samahani. Hauna kitambaa kidogo naona kama basi. Mmenielewa vizuri? Huu ndio upokeaji wangu wa Geita. Hii kwa kutoka kwa Dingtos. Upokeaji mwingine nimepokelewa na Manzinzi Hoteli. Yaani hata wewe ndugu mtangazaji, umenielewa? Unapoenda Geita, naomba fikia Manzinzi Hotel. Yaani ni hoteli bora, hekalu.
Kuna kila kitu.
Sio nikwambieje?
Kuna kitu nataka niongezee kidogo.
Kuna breakfast.
Umeona, issue ni kwamba kiukweli mapokezi ya Geita yalikuwa makubwa. Umeona? Mapokezi ya Geita yalikuwa makubwa na umeona? Mapokezi ya Geita yalikuwa makubwa na alafu pia kitu ambacho nilikiona, unajua mimi nipo kwenye sanaa muda mrefu, najua ninachokifanya. Lakini kwa Suzy, umeona, alitoa machozi kwanza.
Yote kitete.
Advertise ilianza njiani. Umeona? Njiani manake tumeenda na basi, umeshanielewa, tulienda na basi kwa sababu tulikuwa, yani ilikuwa ni safari ya ghafla ghafla, umeona, chini ya uongozi wangu na bosi wangu, kwa sababu kila bosi anakuwa na bosi. Umeshaona, mimi ni meneja wake, lakini pia nina bosi wangu Dingi Tozi. Umeona, akaniambia bwana njoo fast, inakuwaje masuala ya tiketi ndege nini, kwa tutachelewa. Umeona, ikabidi tuchukue basi tuende. Njiani Suzy mwenyewe kwanza alikaa kwenye basi ikawa anatoa machozi kwa sababu watu wote walokaa kwenye basi, yani walioingia walivyomuona Suzy wanamfuata. Umeona? Kwa bahati mbaya simu yangu kidogo ilikuwa chaji inazingua, nilikuwa nataka nichukue at least kale ka clip kumfuata pale kumpa pongezi na nini. Umeona? Mwisho wa siku tukifika sehemu ya kutaka kununua kitu tunatulizwa mikono, bwana Suzy wewe uko hapa inakuwaje ununue? Umeona? Ni upendo mkubwa sana. Barabarani matrafiki, mapolisi wanamkubali, umeona? Lakini komenti nyingi zilikuja wakati unamuuliza hapa, nilisikia wanatarajia nini watu wa mikoani. Watu wa mikoani wanatarajia mengi sana kwa Suzy, hususan kwenye masuala ya filamu au tamthilia hizi zinazoendelea. Umeona, kuacha kumuona kwenye ma Facebook, TikTok, Instagram, wanataka kumuona huku. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba inawezekana ni muda mfupi tu, umeona, watamuona, umeona, ataonekana DSTV. Kuhusiana na tamthilia yenyewe tunaweka kwenye mabano, watu wakae tu tayari kumuona Malkia wa Uswazi.
Usije ukaongopea watu, una uhakika. Shauri yako.
Uhakika kabisa jamani, Suzy Bale ataonekana hapo DSTV soon as possible. Endeleeni kufuatilia DSTV, endeleeni kufuatilia mikakati ya Suzy Bale. Umeona, chini ya usimamizi wake meneja wake niko hapa, hakuna kitu kitakachoharibika.
Haina mbwilili mbwilili.
Pia huyu, umeona, huyu ni mdogo wangu, umeona, ni mtu ambaye pia ana kipaji, lakini sitaki kukieleza sana kipaji chake, ila pia watarajie kama walivyopokea watu wengine na yeye pia waweze kumpokea. Umeona, Suzy mwenyewe ananiambia bwana Suzy, bwana meneja, niko peke yangu, nahitaji watu baadhi at least tuongeze nguvu, umeshanielewa? Kwa nikasema sawa, nachukua mtu mwenye kitu. Kwa hiyo udogo naye pia ana kitu.
Kwa sababu watajua unachokifanya, pengine tuwategemee nini kwa uchache tutuambie.
Kama alivyosema my brother, ma manager wetu, Lui kama alivyosema vitu watu Luwai wategemee vitu vizuri, lakini pia wategemee kitu kilichojificha lakini kikubwa kama alivyosema.
Luai.
Siwezi kukidadavua sasa hivi kwa sababu ameshakistopisha. Lakini pia watu watarajie mazuri pia. Suzy anaanza, lakini mimi nafuata pia, sio muda mrefu sana, panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu, inawezekana ni mwaka huu huu tu watu wakaona kitu. Nachowaambia tu mashabiki wa tasnia ya sanaa na watu wanaopenda sanaa wakae tayari kuona hizi sura tena kwenye TV, kwenye kitu kikubwa kwa ukubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa, basi meneja, mimi naomba nirudi kwa Suzy. Suzy, kuna vitu ambavyo vimeendelea. Sasa hivi najua uko single. Jimbo liko wazi.
Sio shida zangu.
Ukizingatia tuna macho matatu.
Unavyokuja ndo unavyokupokea, unavyotaka mimi ndo ninavyopenda.
Okay, nakubali. Kumekuwa kuna mgongano bwana wa Hemedy PhD na Lulu Diva.
Upi?
Kwamba Lulu Diva anadai kwamba Hemedy PhD alimtongoza. That's why Hemedy PhD kama vile amepanic anamzungumza vibaya Lulu Diva. Wewe ulivyomwona PhD alivyokuwa handsome vile mrefu, anaweza kuwa na Lulu Diva kweli?
Nikwambie kitu, anajibebisha. Hawezi. Sio shida zake. Sio shida zake. Sio, umenielewa vizuri?
Kwamba Hemedy PhD hawezi kuwa na Lulu Diva.
Sio shida zake. Hemedy PhD sio shida zake. Lulu Diva anajibebisha, anajiongelesha, anajisemesha. Sio, umenielewa? Umenifahamu vizuri? Penzi paja kwangu mimi yule Hemedy shida yake ni karai. Sio, umenielewa?
Hebu onyesha kwanza kala ya Suzy Bale.
Hii ndo shida yake yule mtu. Hii ndo shida yake na ndo matatizo yake na hapa ndo maradhi yake. Nakutana naye kwa wakati, tuna enjoy kwa wakati. Alafu sisi mimi kama mimi maneno yake nimeyapata, mimi hanishughulishi. Hanipi tumbo joto. Umenielewa? Sio, umenielewa kipengele?
Kuelewa kipengele hicho muhimu.
Mpaka dakika nakwambiaje, anajiongelesha tu. Bwana naye na natamba naye. Atoki mtu, aongei mtu, si umenielewa? Hemedy, malizia wewe.
PhD wa Suzy Bale.
Habari ya mjini ndio hiyo, penzi paja, Lulu kaa kwa kutulia, nini unaaso? Nini anaa kapa kasokoni jamani nini? Staki jamani, staki.
Hemedy PhD anamuita Joyce Wo kwamba ameboost kishepu, so shepu yake original yule Lulu Diva.
Jamani nakwambiaje, maradhi yake, homa homa yake. Upo ni hapa kwa Suzy Bale, Malkia wa Uswazi. Anapendaga rangi ya chocolate. Apendagi rangi zile. Kwa nisikilize kwanza, hataki.
Kwanza rangi sasa kueditiwa.
Unajua kwa sababu gani? Pia ana mambo mengi, tuna mambo mengi ya kufanya. Sababu sisi tutakuwa tena muda wote tu aenda kununua mkorogo. Hela sana maana anakuwa anatupa. Kwa hiyo hapa hela haitumiki nyingi. Labda akinipatia hela sokoni tuna yaani kwanza mimi lazima ni make sababu sina mambo mengi. Na kara moja wewe uogopi.
Kwani wewe umzidi nini Lulu Diva Suzy?
Mimi shape la kwanza, sura sina mambo mengi kama ungangano. Upo losheni moja mama, utie maji. Utie kitubu. Mimi mpaka mafuta ya kula sio shida zangu, lakini ngozi yangu cheki inavyowaka. Lele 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 lele.
Kwa mashombo shombo kama kina Hemedy PhD huwa na data na kina Suzy Bale.
Haya ndo hapa, haya ndo maradhi yao. Upo? Ile sio shida yake. Mimi Hemedy shida yangu mimi. Tena akae kwa kutulia. Analilia yake. Hatoki mtu, haingii mtu, Mrs. Ndo mimi mke wa halali. Habari ya mjini ndo hiyo. Halipo Hemedy nipo. Unataka nipo, hutaki nipo. Kwanza familia imtambui. Mimi familia inanijua mchana na jioni, kutwa mara tatu.
Kwa hiyo inawezekana sio kweli kwamba Lulu Diva alitongozwa na Hemedy PhD.
Jamani, na sio kwenda usiku anaosema mimi niko na Hemedy, niko naye mimi, tuko ronji. Tulitoka sana shangaa msiku muda gani? Saa ngapi? Nikati bwana nilikuwa naye mimi. Jamani.
Kwa ajitulize.
Ana mambo Lulu. Nimekushindwa tabia ndugu yangu. Maana usiku mimi nipo naye mtu wangu. Sasa saa ngapi?
Maana jana alivujisha chati za Hemedy PhD akiwa anamtongoza.
Nikwambie ni kitu, sababu mimi hiyo siku nipo naye mtu wangu na tuna video yetu ambayo sehemu tuliokuwepo. Ushahidi mimi nao, mimi sitaki kuongea maneno mengi, dini inaniuma. Choka, ananichosha. Sababu hiyo siku mimi nipo naye mtu wangu.
Maneno matatu ya
Jamani, mambo kwa ushahidi nilikuwa naye. Nilikuwa naye hiyo siku. Sasa ilikuwa siku ya Jumamosi. Ilikuwa mida saa 3. Nilikuwa naye mtu wangu. Si unaona? Si unaona? Picha sisi hapa.
kweli
Tuko wapi?
mkoseni maeneo fulani ya bata hivi.
Watu wanajua kuyazua.
Kwa hiyo Diva akae kwa kutulia.
Akae kwa kutulia, yule ni shemeji yake. Yule ni Shem Darling, anapomuona popote. Hemedy HB unapomuona popote, Shem Darling, na kuomba tafadhali. Kama anamhitaji mtu, hata mimi pia nina pambe yangu na makaka zangu, nitampa, nitamuweka tu kwa wakati. Lakini yule, ila yule ni shemeji yake, Shem Darling, anapomuona popote Hemedy HB.
So aache kujizungumzisha.
Amuite Shem Darling kutoka kwake mimi Suzy Bale.
Alo, noma sana. Tumeza na hili la
Na siwezi kumwacha pia mwanamume wangu HB eti kwa sababu ya mazungumzo ya kwake yeye. Abadani aslan. Sio shida zangu.
Kuluza, endelee tu na fujo zake.
Aendelee tu, sio shida zangu. Mume ninayo, nani natamba naye? Sasa nani ananishughulisha nini? Akitoka najua kaenda wapi, napiga video call, tunaongea naye kwa wakati, geuza hivi, fanya hivi, basi mambo yanaenda kwa wakati.
Sawa. Nataka kujua ushauri wako kwa Harmonize. Amekuwa ni mtu ambaye leo kaombewa Kiislamu, kesho Kikristo, na juzi kati pia tumeona akifanyiwa maombi na Pastor Tony Kapora. Neno lako lilipo, namuona Harmonize yuko sahihi kusema kwamba ni Muislamu lakini ataenda kanisani.
Hiyo ni imani ya mtu pia. Upande wa pili asijaribu sana kucheza na dini. Dini haichezewi, dini haitaniwi, nitanie mimi. Si umenielewa? Kipengele hicho, Mungu achezewi, bora ucheze na kazi zako.
Nimekielewa.
Umenielewa? Unajua sometime mwanamke pia unapokuwa na mwanamke angalia mambo, yani usijiachie sana kwa mwanamke. Jaribu kwanza hata wewe mwanamke Mkristo mwambie twende msikitini, uone kama atakubali. Kwa yeye yuko huru sana kwa wanawake, akimpata mwanamke anakuwa yuko huru kakaangu. Mimi cha msingi nampa tu ushauri kama vipi, mimi huyu niachane naye, huyu bwana aje kwake, mimi dada yake Makonde mwenzie. Maana yeye Muislamu na mimi Muislamu. Panakuwaje hapo? Saa 7 msikitini.
Watu wa Makonde.
Saa 10 mimi naye tunaongozana kwa wakati, anaingia upande wa wanaume, mimi naingia upande wa kike. Hatuna umauma za hapa na pale.
So atulie, abaki sehemu moja, watu wamuelewe sehemu moja.
Atulie, abaki sehemu moja, Mungu hachezewi. Albadil bayana.
Au ana stress pengine. Kuna kitu kwa kuniambia pale bali nini?
Albadil bayana itamkuta.
Hiyo ni nzito hiyo.
Inakuwa ni nzito sana sababu anakuwa anamchezea Mwenyezi Mungu. Cheza na vitu vingine.
Hilo sio Mungu. Okay. Sawa. Suzy, mimi nakushukuru kwa timu yako and good news, nafikiri tutaungana hapa muda si mrefu nini. So natamani kuambia watu ile ngoja kwanza wamuone Suzy Bale mwingine ambaye watu wa Geita walikuwa wanamlilia, ile ukija kusema kweli huyu alikuwa anadeliver Geita.
Habari ya mjini ndio hiyo. Yaani habari ya mjini haina mbwilili mbwilili, haina pelele pelele. Tuliga, bila kusahau kakangu wa ukweli kabisa Ding Tozi ndo habari ya mjini. Kwanza tumepokelewa kwa wakati, tumefikia Manzinzi hoteli, bila kusahau macho, nimepokelewa na macho matatu. Wewe uogope?
Unaogopa? Na umeondoka na mama mwingi.
Na nimerudi na private na nimeondoka na muamala. Siku ya kwanza tu nimetunzwa raki, siku ya kwanza.
Ile welcome home. Wow.
Muamala umesoma kwa sababu gani? Ajifunzi kutoa pesa. Yaani anajifunza kutoa pesa, ajifunzi kutoa funza. Huyo si mimi. Nani? Ding Tozi. Si umenielewa? Nimerudi na muamala wa kutosha, sio shida, nimerudi na private.
Je. Oh.
Kwanza hadi la kishusha kio. Suzy Bale mpaka huko hivi. Fanya kama ulikuwepo. Sema tu ndo mazingira yalikuwa mida ya usiku. Lakini tulikuwa kusema kweli tumepokelewa vizuri sana. Namshukuru kaka yangu Ding Tozi na amenipa support, nimeenda hadi Geita na Geita na imani nitakuwa naenda mara kwa mara. Yani habari ya mjini ndio hiyo, yani watu wamtolee husda, viji husda, vimpitie mbali huyo mtu. Yani kabisa alipo nipo, hana baya, sio shida zake. Sio shida zake. Wewe fanya kama ulikuwepo.
Ndio unapata picha na taswira.
Kwanza bauti hano. Uwe bwana we. Maji moto, maji baridi.
Uogopi?
Shakula sehemu kuna mama simu mama. Morning, lunch, dinner. Mimi hata kesho naondoka, sio shida zangu. Kwanza hapa nasikia joto toka nilivyoingia. Mama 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 feni nawasha mpaka nishike na gazeti mama. Siwezi mimi jamani Geita kwa elini.
Ah, yeah.
Naondoka Geita mimi basi tena.
Sawa, sisi tunakushukuru kwa time yako.
Ai, na mimi nashukuru sana, asanteni sana wadau wangu wapenzi, nawapenda sana. Habari ya mjini ndio hiyo.